Yaani saa 7 kosa minute 10 namaliza. Ndio eti roho atii manabii na manabii vile vile wanatii roho wa Mungu. Basi bila kukawia, muda uliopita tuliweza kuona neno la Mungu linasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi ili niyatangaze matendo makuu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ilikuwa ni neno la Mungu tuliloliona wiki iliyopita. Tukaona habari za kijana Joseph, namna gani wandugu zake waliweza kumuuza na akakuwa esklavi kule kwenye alienda, lakini Mungu wa mbinguni hakumuacha kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu akifanya mapenzi ya Mungu, na Mungu akaendelea kumtumikisha katika nchi ya kigeni na akamuinua na akapita na saidia hata wandugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tunaenda kuona mtumishi wa Mungu Musa. Tutasikia historia kidogo juu ya Musa wakati ikituruhusu, ikiwa historia itafika katikati nitakatia pale. Basi katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 2 mstari wa kwanza mtajisomea kwa sababu sina muda. Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza, hapo utaona jinsi Musa alivyozaliwa na kulipita mambo ya ajabu hapo mpaka jinsi Musa alikuwa mtu mzima. Lakini neno yenyewe nakuletea siku ya leo ni kutembea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Kutembea pamoja na Mungu, hiyo ndio neno nakuletea siku ya leo, kutembea pamoja na Mungu. Unapotembea pamoja na Mungu hauna shaka, hauna woga, kwa sababu unakuwa na mfalme wa wafalme mwenye mnatembea pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Siku moja mama mmoja alikuwa kahaba, wakamleta mbele ya Yesu kusema ya kwamba kwa sababu wakati huyo ilikuwa kama wanakukamata ndani ya zinaa watakupiga kwa mawe na unakufa. Sasa wale Mafarisayo wakasema ya kwamba leo hii twende tumutege ule bwana tusikie atasema nini kuhusu hii sheria yenye tunatumikishaka. Wakakamata yule mama wakamleta mbele ya Yesu, wakasema, Yesu, huyu mama amezini na kwa sheria yetu ana sharti apigwe mawe. Neno iko kutembea na Yesu ama kuwa pamoja na Mungu. Lakini walisahau ya kwamba wangimuua walikuwa pamoja nao, lakini kwa sababu walimleta pamoja na Yesu pale asingelikufa. Bwana asifiwe sana. Ukiwa pamoja na Yesu hawezi kufa. Ukiwa pamoja na Mungu hawezi kufa. Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati walipomleta pale wakisema hapa kabisa kammalizia, lakini Yesu Kristo kwa hekima ya kimungu akaandika chini maandiko, akaandika chini akasema, nani katikati yenu mwenye anajua ya kwamba hana dhambi, basi awe wa kwanza kumpiga huyu mama mawe. Wakati aliposema neno hiyo, iko anaandika chini. Wakati alifungua macho, watu wote wakakimbia na mama yule akapona. Kwa sababu gani? Alikuwa pamoja na Yesu Kristo. Kamwambia mama, wende usitende tena dhambi. Mtu anapokuwa pamoja na Yesu Kristo, mtu anapotembea pamoja na Mungu, hauwezi kuogopa lolote. Tulisema kunakuwa vifo mbili, vifo ya mwili na vifo ya kiroho. Mtu anaweza kutembea lakini kiroho amekwisha kufa.
Kwani maandiko nasema roho inayotenda dhambi ndiyo yenyewe inakufa. Wakati unapotenda dhambi na wewe unajiita kwamba uko mwamini, tayari umekwisha kufa. Lakini bahati mbaya yako ni kwa sababu shetani angali anakufariji na kusema ya kwamba ungaliki tu mkweli, kumbe tayari miguu ishakuwa yulu. Mungu akurumie sana. Roho inayotenda dhambi ndiyo inakufa. Wakati mtu anapotembea na Mungu, mtu anapokuwa na Mungu, anakuwa na dhamiri ya kimungu ndani mwake. Je, hivi venye nilifanya, hivi venye nataka fanya, hivi venye niko naenda ndani, je, mimi na Mungu uhusiano iko ndani, iko aye kabisa? Wakati uko na Mungu unapaswa kujiuliza hivyo. Lakini kama una Mungu mafu, acha niende, acha niseme hivi, acha niende hivi, kwa sababu hauna Mungu. Lakini mwenye kutembea na Mungu, dhamiri safi inakuja. Labda wengine kule walikwazika, labda ule baba alikwazika, labda nilisema vibaya, labda uko na Mungu iko na kukorishe. Mwanangu, tembea vizuri ili siku nitakuja nikukutane uko tayari. Bwana asifiwe sana. Basi hii neno kutembea pamoja na Mungu ama kuwa pamoja na Mungu, huyu ni Musa. Ni habari ya Musa ile Kutoka 2:1, ni habari ya Musa. Wakati wana wa Israeli waliongezeka, nilikwambia kwamba Joseph wakati alikuwa kule wakamfanya kuwa prime minister, na wandugu zake wakakuja wakazaana sana, wakaishi miaka nyingi sana, zaidi ya 400 biko kule, na wakazaaka kweli kweli, wakazaana kwa taifa kubwa. Basi Farao wakati huyo, kwa sababu wa Farao walikuwa wanafuatana, kulikuwa wa pili, wa kwanza, wa tatu, wa nne, hivyo hakuwa wale wa kwanza tu. Basi wakati ule Farao kwa wakati ule alikuwa akasema, hawa watu wanakuwa wengi na walikuja kama vile watumwa, watatumaliza. Kwa hiyo akaenda kwa wazalishaji wakina mama wenyewe wanazalishaka wa Kiebrania, wakasema ya kwamba tangu leo mtoto mwenye atakayezaliwa mwanaume sharti au wao mumuue, lakini mwanamke muache. Wale wamama wawili wakasikia habari hiyo. Habari hiyo iko katika Kutoka 1:15. Kulikuwa mama anaitwa Sifira na mwingine anaitwa Pua. Wale watu wawili walikuwa ni Waibrania, na wakati walipozalisha wakasema hatuwezi kufuata maneno ya mfalme ili tupate kumwanga damu isiyokuwa ya hatia, tunaacha. Wakaacha, wakaongezeka na kuzaa, wakaongezeka na kuzaa. Mfalme akasema hawa watu nabambia bakwe wanaua mtoto mwanaume mwenye anazaliwa sasa bikwae. Akaenda kuambia sasa, nyinyi wa mama niliwaambia nini? Wakasema ya kwamba mfalme, hatuwezi kumwanga damu isiyokuwa na hatia, kwa sababu hao wamama wa Kiebrania wako wanajizalisha wenyewe bila sisi kuwazalisha. Haleluya! Wako na nguvu mingi, wako wanajizalisha wenyewe. Wakati uko pamoja na Mungu, uko pamoja na Kristo, kila kitu kitaendeka chenyewe bila kutia nguvu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, iko la kuendesha pamoja naye. Haleluya! Basi mfalme akasema hawa wamama wanashindikana, basi kamateni muwatie kwenye chumba moja hapo. Wakawatia kwenye chumba moja hapo. Basi mfalme Farao akasema, watu wangu mkuje, hao wamama wananikaidi. Sasa nyinyi mtembee mwingine, mtoto wote mwanaume mumkamate mumtupe katika mtoni aende. Basi kafika wakati Musa akazaliwa. Wakati Musa alipozaliwa, mama yake akabaki naye karibuni miezi mitatu, lakini anamvichika miezi mitatu, lakini haikuwezekana kwa sababu yuko nenda anakomaa. Akasema huyu mtoto sasa ataanza kusema hapa, bataniona bataniua. Akakamata kamtumbu akakajaza lami ama kabulimbo, akamtia Musa ndani na kusema basi acha nimtie hapa pembeni ya maji, kama basi mwenye atamsikiliaka huruma basi atambebaka, kama nini sijue, basi na heba. Mama kaenda bila kukawia, binti ya mfalme Farao Akashuka kwenda kuoga. Wakati alishuka kwenda kuoga kwa hiyo hiyo mtoni, wale wenyewe wanamzunguka watumishi wake wakaenda wanatembea tembea kwenye matete, wakapita wanamuona Musa yuko pale. Yule mama akasema, mniangalilie ile kitu pale, kwenda kuangalia mko ndani mtoto. Wakati binti Farao aliponyangua ama kufungua ile kichunga, kitoto kikalia. Maandiko yanasema ya kwamba kikamsikilia huruma. Hautakufa lakini utaishi ili uyatangaze matendo makuu ya Mungu. Yule mwenye angekuua atakusikilia huruma ili apate kukutia nafasi pazuri ya kuchungwa, kwa sababu unatembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akatwaliwa. Musa alipotwaliwa akabebewa nyumbani. Kufika hapo nyumbani, ule binti Farao akasema ya kwamba mimi nitakuwa mama wa huyu mtoto, lakini sasa mnitafutie mama wa Kiebrania akuje kumnyonyesha. Wakati walienda kutafuta mama, kwa sababu Musa alikuwa pamoja na Mungu na Musa alikuwa na misio ya Mungu, wale watu wakatafuta, wakaleta mama yake, ndio akakuja tena kuwa anamnyonyesha. Haleluya! Wakati mama yake alimaliza kumnyonyesha, akakua kidogo hivi, akamkabidhi kwa binti Farao. Basi Musa akaishi pale kwa Farao miaka 40, iko pale kwa Farao, iko anakula na kunywa, ni kama vile mtoto wa nyumba, lakini ndani yake anajua ya kwamba hapa sio kwetu, hapa sio kwetu, hawa sio wa ndugu zangu. Haleluya! Tuko hapa duniani, tuko hapa Amerika, tuko fasi fulani katika nchi hii, tujue kwamba hapa hakuko kwetu na hatutaambatana. Haleluya! Basi Musa akabaki pale. Wakati alibaki pale, wakati ifika ile miaka 40, Musa Roho ikamwambia hapa sio kwenu, toka. Musa akatoka akaenda. Kufika mjia akakutana Mumisri mmoja iko na minya Mwebrania. Akasema, wewe kwa nini uko unapiga mwenzako hivi? Akakamata yule Mmisri akamminya minya naye. Walikuwa ni watu wa chitu kabisa, Waebrania, watu wa chitu. Akamkunja kabisa, akamtandia sawa sawa na kumzika chini ya mchanga. Musa yule akakimbia, akakimbia kwenda mpaka kumtoni ya Midian, akabakia pale kwenye ile mtoni iko napumzika bila kukawia. Mbele ya pale kwanza, wakati alipoenda mbele kidogo, akakutana wengine Waebrania wawili wako wanagombana. Kisha akamwambia, sasa wewe unapigia mwenzako nini? Huyo mwingine akamwambia, wewe unataka kuniua gisi uliua ule Misri? Musa akasema, nani aliwaambia hii habari? Ndio Musa akakimbia sasa hapo kwenye mto wa Midian. Akabakia pale, akabakia kwenye kando ya mto. Kwa sababu Musa alitembea na Mungu, Mungu alikuwa na misio naye. Na bila kukawia kulikuja mabinti wa kuhani wa pale Midian, wanakuja kushota maji. Na wakati walipokuja walikuwa wakizuiwa. Ndio umtoshe ule haikuwa mlimwengu ya umwe. Ndio wakati alikuwa akizuiwa wale, muniangalie huko, mwache distraction shetani ile msikie. Mnajua shetani anatumikaka? Na utaona tu na shingo yako atainyorosha kabisa, na unakuwa tu na wewe hivi. Haufuati tena huko. Anainyorosha mzuri mzuri kabisa. Unaweza kama iko na imasi. Basi kwa hiyo wakati wale wabinti walikuja wakakatazwa wasishote maji na ama ile manyama zao zisikunywe maji, lakini Musa akawasaidia akasema, Na wale wachungaji, mkisubutu hapa mnaniona gisi niko ndabamaliza. Basi wale wabinti wakakuja wakashota maji, wakapita wanaenda. Musa akakamata na maji ingine akanywesha na makundi zao. Wakati walifika kwao, baba yao akasema, mbona mnakuja mbio? Hapana, tuliona mtu fulani kule ndio mwenye alitusemea na akapita anatukunyishia vitu vyetu maji. Mwende mumuite. Wakati walimuita, kasema, baba, ni wewe ulifanya hivi? Ndio. Tangia leo nakupatia mke. Kwa wale wa binti saba wakampatia mke mmoja anaitwa Sipora, ndio alikuwa bibi wa Musa. Na bila kukawia wakaishi naye mwa hiyo mwingine tu hapo, wakazaa mtoto wao wa kwanza anaitiwa Gershom, ni mtoto wa kwanza wa Musa. Amen. Baada ya pale Mungu akaanza kumtumikisha sasa, kusema jinsi ninakutoa kule, jinsi ninakutoa ndani ya maji, jinsi ya kuuawa kunakuwa misio. Amen. Unapokuwa ndani ya Mungu ama kama uko unatembea na Mungu, unakuwa na misio ya Mungu, utapita njia mbalimbali, usikate tamaa. Amen. Usikate tamaa. Maandiko yanasema ikiwa Mungu iko pamoja naye, nani atakuwa juu yangu? Hakuna. Amen. Hapo hapo wakati alipoenda, Mungu akamuongoza kwenye mlima wa Horebu. Fika pale akakutana kijito kikiwaka moto. Mungu akamwambia, nataka kuzungumza na wewe, lakini hapa ni pahali patakatifu. Vula kwanza viatu vyako. Haleluya. Viatu gani alikuwa anavaa? Vile venye alitaka na uwa mtu kule. Avue kwanza ndio azungumze na Mungu. Hauwezi kuzungumza na Mungu bila hauvule viatu, haiwezekani. Ili itakuwa ni yako, sio ya Mungu. Sio viatu hii wenzetu wanavula, hapana. Tabia zako, dhambi zako, ndipo utazungumza na Mungu. Basi akazungumza na Mungu. Mungu akamwambia, wewe uko na misio, nitakubeba ili uende tosha wana wangu, nasikia kilio chao, uende kuwatosha katika nchi ya Misri. Haleluya. Mungu anapotembea pamoja na wewe, hata kama upite katika majaribu gani, hata kama upite katika hali gani, ujue ya kwamba Mungu atakuokoa katika mambo hayo. Kitu kibaya tu ikiwa unakufa kiroho. Kama unakufa kiroho kweli utapigika sawa sawa. Ndio naonaka watu wengi ni Mkristo lakini magonjwa yaishi, ni Mkristo matatizo yaishi. Kuna kitu. Ulikufa kiroho haujue, shetani anakuletea mapazia inakufunga macho, anakuonesha tu kama niko tu mkweli. Mie tu naombaka, mie vraiment sijiona naombaka, kumbi tayari umekwisha kwenda, Mungu akujue tena. Lakini siku ya leo piga kote katika maisha yako, useme Bwana, tembea pamoja nami jinsi ulivyotembea na Musa. Haleluya.
Amen.
Basi Musa alikuwa na dada yake anaitwa Miriamu, alikuwa na kaka yake vile vile. Kaka yake anaitwa nani? Aroni. Wale ni wakaka yake wa ndani kabisa. Lakini kuna wakati mmoja kisha kutoka kule walikuwa wanamtesa sana, wanamkosesha amani, ni ndugu zake. Siku moja, kwani Musa alikuwa na kigumizi, hakuwa anasema vizuri. Na mtu wa kwanza katika dunia mzima alikuwa anazungumza na Mungu sauti kwa sauti, Haiko ndoto, sauti kwa sauti, alikuwa ni Musa. Na mtu wa kwanza aliyeona kivuli ya Mungu, hakumuona Mungu wote kwa sababu hakuna maisha na Mungu, lakini kivuli ilipita ni Musa. Yaani ule sio mtu wa mchezo hapana. Lakini pamoja na hayo yote hakuona mji yenyewe alimwambia apeleke watu. Amena. Lakini kwa sababu alikuwa ni mchaguliwa wa Mungu, katika alipokufa mbingu ilituma malaika Mikaeli ili apate kumtosha pale na kumtia paradiso. Haleluya. Njoo alikuwa mchaguliwa. Basi huyu mama Miriam na Haruni wakaanza kuwa na kama kumchokoza, kama kumfanya nini sijue. Basi Mungu akasema ya kwamba mupande kwenye mlima. Mlima wa leo si wenyewe mnaendaka kule vile kuko misalaba tatu, aseme wana twende kumlima ndio Mungu anasikia. Hapana. Mungu anasikia hata kuchumba yako, kukabine yako, mutushe yako, fasi yote Mungu iko. Mungu anaitwa iko omnipresent, fasi yote iko. Haleluya. Basi kudanganya sema kule Mungu anasikia twende, yole na mashakoshi, mablanketi, twende kumilima. Pengine mnataka fanya tu ni promenade, mwende. Si Mungu wetu iko fasi yote. Haleluya. Wewe wako unampataka kule kumilima. Basi kwa hiyo Mungu akasema mkuje hapa kwenye mlima. Mungu akatosha sauti wako wanasikia. Lakini mbele ya kuja mshitakasi, Mungu akasema hivi: wewe Miriam na wewe Haruni, mimi Mungu nikitaka kuzungumza na nyinyi, nitakuwa nawazungumza na nyinyi kwa ndoto. Lakini huyu mtumishi wangu Musa nitakuwa nazungumza naye kinywa kwa kinywa. Haleluya. Kwa hiyo mkuwe mnatambua watumishi wa Mungu si wa kuchezea. Umshinde franga, umshinde Kiingereza, umshinde watoto, umshinde manyumba, umshinde sijui manini. Wewe kama unadharau kuna mwenye anamheshimu. Haleluya. Nyinyi nitazungumza na nyie katika ndoto na mtaona malaika atakuya, lakini huyu ndasema naye kinywa kwa kinywa. Na kwa kumalizia, kwa sababu wakati wangu inaenda, katika Mathayo 16 mstari wake wa 13, sitasoma, mtasoma nyinyi peke huko. Yesu akauliza wanafunzi wake akisema ya kwamba uko nje ninaitwa nani? Haleluya. Uko nje ninaitwa nani? Wamoja wakasema wanakuitaka wewe ni Yohana Mbatizaji. Wengine wakasema wewe unaitwaka Elia. Wanasema wewe ni Elia, wewe ulikuya. Wengine wakasema wewe ni Yeremia. Wengine wakasema wewe ni nabii mkuu, ndio wanakuita kule. Acha na mimi niwaulize, kule nje wanakuita nani wewe mwenyewe uko hapa? Kule nje wanakuitaka nani? Labda unasemaka mimi niko mwimbaji. Kule nje wakati unasema tu niko mwimbaji, hey, makwaya nayo masiku. Huyu huyu huyu. Hey! Unaona mtu anaweza piga mapasi yenyewe ziko. Labda unasemaka kule, mie nakalaka mkanisa yetu vraiment mimi ndio naomba. Hey, maombi nayo hii. Na wewe kabisa wewe. Kule nje wanakuita nani? Haleluya. Basi akasema ya kwamba Baba wewe, kwa sababu wakati Yesu anamwambia kule nje wanaita nani, akamwambia sasa na nyinyi sasa, nyinyi wanafunzi wangu, nyinyi wa mitume 12 mnaniita mimi niko nani? Petro mwenyewe ndio akanyosha mkono akasema, wewe ni Masihi Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Wewe ni Masihi Mungu aliye hai. Yesu akapita akasema ya kwamba wewe ni Petro, na katika jiwe hii nitaijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitaibomoa kamwe.
Mungu anataka roho yako aijenge. Milango ya kuzimu haiwezi kabomoa hiyo kanisa lako. Utaendelea kupanda mbele, utaendelea kupaza injili kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya! Wewe ni jiwe, na juu ya mwamba hii nitalijenga kanisa langu. Milango ya kuzimu haitalibomoa kanisa langu. Milango ya kuzimu ni mapepo, tena zinaingiaka mu watu, tena ni wenye mko nao, tena ni wenye mnafanya nao kazi ya Mungu. Anaweza kuja na kwambia, ulisikia ile neno yenyewe pastor alisema pale, aseme watu wanakula mapopo ni wewe. Milango ya kuzimu ishinde. Useme toka shetani, milango ya kuzimu. Anataka kutosha katika imani ili uende kuzimu. Useme hii ni milango ya kuzimu. Aseme mlio ile mwimbo wenyewe waliimba wale waimbaji, walikuwa kuimbia tu ni wewe. Milango ya kuzimu. Lakini Mungu akamwambia Petro, haitalibomola kamwe kanisa. Milango ya kuzimu haitaibomola kamwe kanisa. Kutembea pamoja na Mungu. Wakati unatembea pamoja na Mungu, hiyo milango ya kuzimu yanakuja. Unasema, Mungu anasema, ikemea hiyo ni pepo, milango ya kuzimu, kusudi kazi yako isiendelee mbele. Kemea, kemea, kemea. Unapita na kemea pepo hiyo, unaendelea njia. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Sio bwana yako anapitiwa ndani milango ya kuzimu anakuambia, si unajua sheria wangu, ingia siku siendaki tena kule. So, usikie nyimbo mwenyewe aliimba wewe. Usiendaki tena kule. Kila mtu msalaba wake mwenyewe. Baba atabeba ya mtoto, mtoto atabeba ya baba, mtoto mama atabeba ya baba. Kila mtu mwenyewe atajitetea mwenyewe. Tembea pamoja na Mungu, shika milango ya kuzimu, ili siku Bwana atakuja apate kukupitua na kwenda naye mbinguni. Na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki baba. Hakuna vingi nitasema.